Asante sana, na kwa wale ambao ndo wanaingia kwenye kipindi cha Kwaresma, tunatakia Kwaresma njema. Kumbuka ni wakati au kipindi hiki ni cha kusali, kufunga, kutoa sadaka na kuomba toba kutoka Mwenyezi Mungu. Lakini kabla tujaomba toba kutoka Mwenyezi Mungu, nafikiri pia ni vyema kuomba toba na kuomba msamaha kwa wale ambao tunawakosea, tunawadhulumu, ambao tunawadanganya, tunafanyia maovu. Tuanze na wao kwanza, ili wakitusamehe basi naye Mwenyezi Mungu atatusamehe na atapokea toba yetu. Kwa hivyo tutatakia Kwaresma njema. Naitwa Bibi Kabai, nakaribisha kwenye kipindi cha Clouds 360 asubuhi ya leo, ikiwa ni siku ya Jumatano tarehe 17 mwezi wa Februari mwaka 2021. Karibu sana. Lakini pia baada ya kuona mazungumzo baina ya Kija Yunus na mbunge Abbas Tarimba wa Kinondoni, walikuwa na Tarimba wa Kinondoni, Tarimba walikuwa wanaongea kule Kinondoni na kuhusiana na maendeleo ya jimbo lake.
Tarimba, Abbas Tarimba.
Sasa hivi tunaendelea na masuala mengine. Tupo naye Juma Salum ambaye ni diwani wa Kilindoni, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Mafia. Tulikuwa tunaongea na mbunge wa Kinondoni, sasa tupo na diwani wa Kilindoni. Kidogo inafanana fanana.
Kilindoni, yani ukitoa ile, yeah.
Kilindo, ukisema kwa haraka utafikiri ni Kinondoni, wakati wa maisha Kilindoni.
Kweli.
Kuna herufi kama tatu pale ukiziondoa tu.
L na N, Kilindoni, Kinondoni. Kwa hivyo ukisema kwa haraka, mimi diwani wa Kinondoni, mtu afikiri Kinondoni kwa haraka.
Ni kweli.
Especially wakazi wa Dar.
Kabisa kabisa.
Watasikia ni Kinondoni, lakini kumbe wanamaanisha Kilindoni. Karibu sana Bwana Juma Salum.
Asante sana.
Habari za Mafia?
Habari za Mafia ni salama.
Okay.
Nashukuru Mungu tuko vizuri.
Mnatunyima nini huko?
Mafia tunawanyima vingi.
Okay. Tuanze.
Tunawanyima samaki, lakini pia fukwe nzuri, maeneo mazuri ya kuja kustarehe na kuja kutalii.
Wenyeji wa Mafia ni kabila gani kwa ujumla? Mafia kwanza ni kisiwa ndani ya bahari ya Hindi kwa ambaye ulikuwa ufahamu. Mheshimiwa Juma.
Kwanza Mafia ni wilaya. Mkoa wa Pwani una wilaya 8, mojawapo nafikiri ni Mafia.
Sio nafikiri.
Na ndio ilivyo. Moja ni Mafia ambapo ni kisiwa, lakini watu wa Mafia inaweza ikawa surprise kwa watu wengi, sisi hatutambuani kwa makabila. Wale wenyeji wa asili kabisa wa Mafia ni ngumu sana kutaja mtu kabila lake. Kwa sababu kihistoria pale kile ni kisiwa, watu wametoka maeneo tofauti wamekuja pale.
Ndio.
Japo kwamba kuna watu wenye makabila yao wanakaa pale kama Wandengereko, wa Makonde na maeneo mengine. Lakini wale wenyeji wa pale kabisa, hata mimi ukiniuliza kabila langu siwezi kusema. Na tuko hivyo wengi.
Na ni jambo jema sana, lakini mimi nilikuwa nauliza tu kujua labda pengine asili ya watu wa pale Mafia, yani asili ya watu kwamba huyu bana jamaa huyu sawa, kuna watu wametoka Wandengereko kama alivyozungumza. Kwa mfano kama Zanzibar tunavyozungumzia Zanzibar, si ndio baby? Kuna Wakojani, kuna Wangazija, kuna nani vitu kama hivyo.
Wa Makunduchi na hali kadhalika.
Makunduchi.
Au na kwa Mafia kwa sababu na ni kisiwa kama kinashabiana kama na visiwa vya Zanzibar labda ndio kama hivyo.
Sasa Mafia ni kama ilivyo Zanzibar, kwamba watu wametoka maeneo tofauti tofauti.
Yes.
Kwa mfano labda ukiangalia historia ya kwetu sisi, hakuna kizazi labda kilitoka Komoro miaka mingi iliyopita, kuna vizazi ambavyo vilitoka Yemen, labda kuna vizazi Wagunya ambao walitoka Kenya na maeneo mengine, wakaja pale wakachanganyika, ile historia ikapotea. Ndio wakazi wengi wa Mafia wapo kama vile wa Zanzibar.
Mnavyokuwa mnajua mnazungumza Kiswahili.
Ndio.
Mnavyokuwa mnazungumza Kiswahili, pengine Bwana Juma labda umekutana na Bwana Hamisi, alafu mimi nimetoka bara huku nasikiliza maongezi yenu. Katika lafudhi mimi naweza nikatofautisha lafudhi kwamba Juma anaongea Kiswahili lakini lafudhi yake kidogo iko tofauti na Hasani.
Sawa.
Hilo lipo eh?
Hilo lipo.
Na ndio pengine naweza ukajua kwamba pengine huyu ametokea sehemu nyingine tofauti na mimi.
Ndio. Kimsingi Mafia sisi tuna lahaja ya Kimafia. Kwa wale ambao wamepita shule, ukisoma historia ya lugha pale na form 3, kuna ile moja ya lahaja, tuna lahaja ya Kimafia. Ukienda maeneo ya kaskazini Mafia, kuna mtu akizungumza huwezi ukamuelewa. Yaani utamuelewa kwenye maneno, lakini kuna maneno ukizungumza naye huwezi ukamuelewa. Kwa mfano udaha. Unafahamu udaha?
Hapana.
Ni pilipili zile ndogo wanaita udaha.
Kama kwa mfano kama huko bado wanaita pilipili kichaa.
Kama pilipili kichaa.
Pilipili kichaa ni kama
Okay. Ukuja hata na sample kidogo tuone mwenzangu.
Kwa hiyo kuna vimaneno maneno vile ambavyo ni lahaja ambapo kutoka maeneo mengine mtu anaweza usimuelewe haraka haraka. Lakini yale maneno tu yako Mafia. Lakini sisi lugha ya kwanza ni Kiswahili, wala hatuna lugha ya makabila. Tangu tunazaliwa sisi tunaongea Kiswahili tu.
Sasa. Hali ya hewa ikoje hapo?
Tofauti hali ya hewa sio haina tofauti kubwa na hali ya hewa ya Dar es Salaam.
Okay.
Lakini sisi kwa Mafia tunapokea mvua karibu mwaka mzima.
Misimu ya mvua Mafia sio ya kubahatisha. Kwa hiyo ipo karibu mwaka mzima.
Bwana Juma, majuzi hapa tulipata habari njema ambayo nafikiri Bebi atakuwa ni moja kati ya mashahidi kwa sababu walifika before kabla hii habari njema, ambapo Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa alizindua na kufungua rasmi safari za kivuko ambacho kilikuwa kinafanya safari zake kutoka Dar es Salaam, hapana, kutoka mkoa wa Pwani
Naam.
Maeneo ya Nyamisati.
kuelekea Nyamisati kule mkoa wa Pwani kuelekea kisiwani Mafia. Na hii imekuwa ni changamoto ya usafiri kwa muda mrefu sana ndani ya kisiwa cha Mafia. Nafikiri Bebi ulivyokwenda wewe na Sam mlikwenda mlipita kwa ndege.
Lakini walienda na ndege. Nilikuwa na ndege, ndio ilikuwa ndio usafiri wa yeah.
Kwa hiyo ni usafiri ambao kimsingi si kwa mtu wa kawaida tu anaweza kuafford kwenda na ndege Mafia na kwa shughuli za kawaida za kiuchumi. Sasa baada ya kivuko hiki kutokea ambako kimeanza kazi, maana kuna vitu vingi sana vya kuzungumza nyuma ya pale.
Sawa.
Hali ya usafiri na uchumi wa Pemba wa Mafia ukoje sasa hivi?
Wa kwanza kama ulivyosema kwamba wiki mbili zilizopita tulikuwa tumepokea kivuko. Kama unavyojua halmashauri yetu ya wilaya ya Mafia ina fursa nyingi sana za kiuchumi. Kuna maeneo mazuri sana ya uwekezaji, fukwe, lakini sisi ni wazalishaji wakubwa sana wa zao la nazi. Lakini pia tuna samaki mkubwa zaidi duniani anapatikana Mafia. Tuna msimu mrefu sana wa kumuona. Lakini zile fursa miaka mingi sana hazijawahi kuinufaisha Mafia.
Huyo samaki mkubwa kwa mtazamaji wangu unaweza kupatia jina, ndio najua ndio huyu hapa.
Ndio huyo hapa anaitwa Welsha, kwa Kiswahili tunamuita papapotwe.
Okay.
Katika nchi tano za Afrika nafikiri Mafia ndio sehemu ambayo wanaonekana zaidi, na tunakuwa na msimu mkubwa sana wa kumuona.
Okay.
Na kwa nini Mafia inaonekana zaidi? Kwani kuna nini kwenye maji upande huu au hali ya hewa upande huu ambao ndio inamruhusu aonekane?
Nafikiri tafiti hazijasema hasa kwa nini yuko pale, lakini kilichoko pale ni bado tu ni nadharia tu kwamba inawezekana ile abundance ya chakula Mafia ni kubwa, lakini pia labda yale maeneo ni tulivu ukilinganisha na maeneo mengine. Kisiwa cha Mafia unajua yani hakina watu wengi, disturbance bado sio kubwa,
Population ya Mafia ni watu wangapi kwa sasa?
watu takriban 50,000, na ukizingatia kwamba upande mmoja tangu mwaka 94 tumekuwa na hifadhi ya bahari ambayo ina sheria na ina limit, imetusaidia kwa kiasi kikubwa kulinda.
Sawa, eh?
Kwa hiyo kwa ujumla mazingira ya Mafia ni utulivu sana, ambapo inawezekana imesababisha huyu samaki kuwepo pale.
Bado tuendelee kumzungumzia samaki huyo huyo kwa sababu ni kivutio.
Sasa nataka nikujibu lile swali la meli. Sasa hizo fursa zote sasa kwamba yale maeneo ya kuwekeza kwa ajili ya viwanda, watu kwenda kununua nazi. Sisi tuna produce nazi nzuri sana Mafia. Ukienda pale Ilala, nazi bora kabisa ni nazi ya Mafia.
Naam. Na Mafia.
Lakini bado zile nazi kwa kiasi kikubwa sana wakulima za wanazi hawajai kunufaika na kile kilimo kwa sababu ya changamoto za usafiri. Lakini bado licha kwamba kuna maeneo mazuri ya kwenda kutembea Mafia, watalii, wakazi wa Dar es Salaam na maeneo mengine, lakini imekuwa ni changamoto sana kufika. Lakini tunashukuru serikali ya CCM kupitia Amiri Jeshi Mkuu Rais Magufuli ametupatia kivuko ambacho kina thamani zaidi ya bilioni 5 nadhani, zaidi ya bilioni 5. Sasa safari za kwenda Mafia ni uhakika, na tunawakaribisha watu sasa kwenda kupata zile fursa. Sasa uwepo wa kile kivuko sasa tunaamini Mafia imefunguka, kwamba sasa hivi Baby Kabaye unaweza ukatoka na gari yako ukaamka Mikocheni ukaenda kwenye kivuko ukaingia na gari yako pale ukaenda moja kwa moja ukaenda Mafia ukatembea ukarudi na gari yako ukawahi kazini.
Na gari pamoja huko huko. Masaa mangapi niko
Yeah.
Masaa 4 kwenye maji itakuchukua hapa.
kwenye gari? Okay.
Sasa tunatoka hapa tunakwenda mpaka Nyamisati, hii njia ya Kilwa Road hii.
Ndio.
Sawa.
Unakunja kushoto kama kilomita 40 tu.
Maji inakuwa ile yametulia ama ndo kama ile ya kwenda Pemba ambao unajua yani kuna mawimbi na kuna yani ile mikondo ehe.
Hakuna mikondo mikondo hapo katikati.
Kwanza safari ya Mafia inavutia kidogo ukienda na boti, kwa sababu ile safari inaanzia kwenye delta za mto Rufiji, haianzii baharini moja kwa moja.
Okay, kwa nini? Okay.
Tunakwenda Nyamisati kwa sababu kupunguza safari ya baharini.
Okay.
Kwa hiyo ukiangalia air distance kutoka Dar es Salaam kwenda Mafia ni kilomita 120, lakini kutoka Rufiji kwenda Mafia ni kama kilomita 20 tu. Maana yake Mafia iko opposite na delta za mto Rufiji.
Okay.
Kwa hiyo pale ukaribu ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo ile safari nilikuwa nakwambia pale inavutia kwa sababu ni kama vile unatembea kwenye mto Amazon. Karibu saa nzima wewe unakwenda unaona mikoko tu ambayo imejipanga vizuri pembeni. Kwa hiyo unapita kwenye njia nyembamba hivi. Baada ya saa sasa ndo unatoka kwenye bahari unaenda ile safari.
Ah.
Safari ni tulivu.
Okay, so nice.
Where the river meets the ocean. Hiyo
Yeah.
Yes.
ndio inaweza kuwa statement yenu. Pale ambapo mtu unapokutana na bahari, yani ni kitu ambacho sio kawaida.
Na bahari. Na ndio maeneo ambayo yanazalisha sana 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 prawns.
Ah, okay.
Kwenye blackish water, yale maeneo ambayo maji bahari na maji nini na maji chumvi yanakutana. Kwa hiyo nikijibu swali lako, safari ya Mafia ni very comfortable.
Ndio.
Na
Sasa.
Tayari tushaanza safari hizo?
tumeshaanza ile kile kivuko kinakwenda kila siku kwenda na kurudi, na liko salama, iko very comfortable, kinabeba watu 200 pamoja na mizigo na magari na kila
Okay. Na liko salama na kila kitu. Na nabeba watu wangapi? Ah.
Kwa hiyo
kitu.
Mm.
kinakwenda mara moja,
Kinatoka alfajiri pale Mafia, kinakwenda jioni, kinarudi.
kinakuja kinarudi kulala.
Na serikali pia imetuahidi kwamba sasa inatuletea kivuko cha pili.
Mm.
Okay.
Ehe, safi sana.
Kwa hiyo
Unafikiri ni kwa nini serikali imeona kwamba kuna umuhimu wa kuweka kivuko cha pili?
kwamba mimi nafikiri ni nia nzuri kwanza ya serikali kuwakomboa wananchi wa Mafia.
Mhm.
Hilo moja.
Kuwaletea hueni.
Kuifungua Mafia tunasema sasa.
Naam.
Huwezi, yani Mafia ilikuwa kama kujifunga, yani imejifunga hivi.
Mm, mm.
Lakini sasa huu usafiri sasa tunaamini sasa weekend watu watakuwa wanaenda kupumzika
Twende nini PJ?
kule
Twendeni, twende.
Twende.
Mafia, alafu anarudi.
Kwa sababu Mafia inajulikana, unaweza kunisahisha kama nimekosea, inajulikana kuwa na fukwe ambazo wanaziita kwa Kiingereza virgin beaches. Yani zile fukwe ambavyo ndio yani hazijachezewa chezewa, yani bado mchanga mweupe, bado ukiangalia maji ndio ile maji ya blue, yani haijapata sijui masuala sijui ya mafuta, sijui haijapata sijui uchafu, watu hawajaenda pale kuchafua bado, umeelewa,
Yaani hazijachezewa chezewa sana.
Ni kweli.
kama fukwe zingine, umenifahamu. Ukilinganisha na fukwe za Dar es Salaam ambapo ukiangalia unakuta sijui machupa, maplastiki, makopo, manini na nini.
Makopokopo manini.
Kule unakuta uoto wa asili, yani Mafia sasa unakuta uoto wa asili, maji bado misafi, ukiangalia bado zile nini zinaitwa zile, nazitafuta kwenye
Coral Beach, nani Coral sea grasses.
Seaweed zile na sea moss bado zipo nzuri nzuri, umeelewa? Unajua sababu huku kwingine pollution imekuwa kubwa sana mpaka zile seaweed na sea moss zinakufa haraka. Kwa hivyo kule nasikia mashell bado makubwa makubwa mazuri mazuri. Je, ni kweli?
Ni kweli.
Mhm.
Yani kiujumla Mafia kuna sababu nyingi za kwenda kutembea Mafia.
Sawa.
Ukiachana na fukwe nzuri, ukiacha utalii wa Papapotwe, lakini pia mtazamaji anaweza nikamwambia kitu hapa, anaweza asiamini sana.
Mm. Mm. Ndio.
Licha ya kwamba kisiwa cha Mafia kiko katikati ya bahari, ni kidogo, lakini bado kina viboko.
Eh?
Ha.
Aha.
Ah, kwa sababu ya ule mto pale au?
Yeah.
Sasa hilo ni sio delta.
Hizo delta za
Sasa hiyo changamoto kwamba wale viboko wametoka wapi ni story inayovutia kidogo, kwa sababu haina majibu ya moja kwa moja.
Mhm.
Ndio.
Kila mtu ana story yake.
Kuna nadharia tofauti ambayo inaelezea hiyo.
Naam.
Au wengine wanasema ni viboko wa watu.
Hiyo sio sana. Wako watu kwanza hawaamini kabisa kama wapo viboko.
Okay.
Kuna watu ambao wanasema kwamba wale viboko walitokana na maji ya mto Rufiji. Wakati
Ndio.
Ndio, ndo mto Mm.
ule maji yalikuwa mengi, wakawa flushed. Kwa hiyo wakajikuta baharini, wakavuka wakaenda kule.
Mm.
Lakini kitaalam zaidi ukisema kwamba wale viboko wako pale kwa nini, maana yake tukuulize pia na tuna nguruwe pia. Tutakuuliza na samaki na wanyama wengine pia wamefikaje pale. Bado mimi nadhani kwamba mimi kwa maoni yangu bado nadharia ile ile ambayo inaelezea kwa nini
Mm.
Unamaanisha kuna nguruwe pori pia?
nguruwe pori wapo, kuna duikers, sisi tunaita chase kule, bado wapo.
Okay.
Mm.
Kwa ile ile nadharia ambayo inaeleza kwa nini tembo yuko India na yuko Afrika, mi kwangu nadharia ile ile.
Mm. Ya, kwa nini nani kiboko yupo kwenye bahari? Okay.
Kwamba mwanzo tulikuwa na bara moja ambayo Pangea lilivyomeguka, yule mnyama alijikuta kwenye kile kipande, aliendelea kuwepo kule.
Yeah. Kabaki huko huko. Mm.
Shida kule amepotea sana ni kwa sababu tu labda udogo eneo, habitat haikuwa favor, lakini wale viboko tunao, ambapo pia ni kivutio chetu kizuri, na sasa sisi tutaenda kukiendeleza kwa
Mm.
Na viboko sasa hivi bado wanaishi kwenye sehemu ambayo ni sehemu, ni sehemu ya bahari au wameingia ndani kidogo?
katikati ya kisiwa cha Mafia. Ni eneo ambalo tunaita ardhi oevu.
Ndio.
Kwa mfano maeneo ya kata ya Baleni, kata ya Ndagoni, yale maeneo yana hizi wetland, tuna matanda, mabwawa
Ndio.
Mm.
mengi. Kwa hiyo wale viboko karibia wote wapo kwenye hilo eneo.
Mm.
Okay.
Kwa hiyo kuna poni nyingi tu ambazo zina.
Na hawa tunasema viboko ambao wanaishi kwenye maji chumvi ambao si ndio bahari.
Hapana, ni fresh, ni kama wale wanaoishi Ngorongoro.
Okay.
Wanaishi kwenye maji ya baridi. Kwamba licha kwamba Mafia ni kisiwa, lakini katikati kuna mito, kuna
Okay.
Yaani hapo story ni kwamba yani yeye aliingiaje mle ndani, lakini ni issue nyingine ambayo ndo very interesting.
mabwawa. Aliingiaje sasa ni issue nyingine ambayo ni story ndefu. Lakini ukiacha mbali na hayo masuala ya potwe, utalii wa fukwe, lakini pia tuna hifadhi ya bahari kule.
Mhm.
Ndio hifadhi kubwa zaidi East Africa, ambapo ina wanyama adimu kama zamani tukiita samaki mtu nguva.
Mhm.
Nguva ya.
Mm.
Tuna kasa, tuna mazalia.
Nguva yupo?
Nguva yupo?
Umemwona?
Yupo.
Nguva si mermaid?
Mama,
Hebu
Hebu
the eagle sasa
anafanana vipi? Hebu ngoja tupe story ya Nguva kwanza, hapo hapo ndo umenipata.
tupe story ya yes. Yeah.
Sasa namuona nikienda Zanzibar,
Story
Maana wanasema nusu binadamu, nusu samaki.
Nusu na anakuwa mwanamke mrembo.
hizo ni hadithi tu. Lakini kwenye uhalisia nguva sio nusu binadamu wala sio nusu samaki. Ni samaki.
Okay.
Lakini yupo kwenye kundi la mamalia. Yaani tukisema kwamba muonekano wake sijui nielezeje, lakini kiujumla yani kuna vitu ambavyo vimesababisha kwamba kwa nini aitwe
Muonekano wake ukoje?
Nguva.
nguva.
Okay.
Wanasema katika hali ya kawaida ana mlio ambao kama unafanana hivi kama mlio wa mtoto, na ana behavior labda za kubeba mtoto wake, lakini pia kwa kuwa anakula nyasi na anakuja kupumua juu sometime. Kwa hiyo kama wavuvi wakati wanavua, wakati akija juu hivi unamuona kama mtu ana nywele hivi. Kwa hiyo ikatengeneza dhana kwamba huyu ni samaki.
Na analiwa
Haliwi.
Kwa nini aliwi? Kwa nini?
Huenda sio nyama nzuri. Vitu vingine ni utamaduni tu.
au ni uoga kusema huyu ni binadamu?
Ni kama alivyo poto, si hatuli poto. Japo ni samaki mkubwa na steki za kutosha, lakini hatuli.
Kwa sababu tu mmependa kumuona au? Kwa hivyo mkianza kumla?
Kwa sababu yeye kwanza ni rafiki wa binadamu.
Ndio.
Unajua huu utalii wa poto unamuona kama unavyoona kwenye video, huyo samaki ni mkubwa.
Ndio.
Sisi pale Mafia tunao zaidi ya 200 hawa potwe ambao wapo kwenye ufukwe ule wa Kilindoni ule.
Wa hawa potwe, eh? Okay.
Wako pale. Huyu samaki unaweza ukenda kuogelea naye zero distance, haruhusiwi tu kumgusa. Hajawahi kumdhuru mtu. Utalii tumeanza karibu kuanzia mwaka 2005 mpaka leo hakuna tukio lolote la mtu walau kugongwa, lakini unaweza kuogelea naye ukamkaribia hivi zaidi, anaweza akakukwepa tu.
Na dolphins pia mnao?
Dolphins wapo wa kutosha.
Na bado wako vizuri kwa sababu pia dolphin ni samaki ambaye anajulikana kuishi vizuri sana na binadamu. Unaweza kumgusa, anacheza na wewe na
Na binadamu sawa
Yeah.
kila kitu.
sawa. Hasa wote wanapatikana eneo lile la hifadhi ya bahari kule. Hasa ni kujibu pale, ukiacha hivyo pia tuna utamaduni pia unaweza ukavutia. Nilikuwa napiga story hapa na Nurdin, nikaa namwambia kule sisi tuna utamaduni wetu, tuna ngoma kule, tuna ngoma za mashetani.
Aya.
Si umeelewa? Kila sehemu kuna utamaduni wake,
Nishawahi kuchungulia kidogo. Nilichungulia kidogo YouTube.
Nguva nani kiboko anaishi kwenye mto na bahari, mara ngoma mashetani, tunataka tuje Mafia kweli?
lakini bado tuna msitu wa Mlola.
Si ndio utamaduni?
Ni utamaduni tu.
Ndio utalii wenyewe.
Ngoma ya mashetani inakuwaje?
Kulielezea hilo naweza kusema ni kila sehemu kuna utamaduni wake. Hivyo vitu vilikuwepo, niweze kusema wengine wameviacha. Kwa mfano kule kwetu kuna baadhi ya koo zinakuwa na mizimu tunaita kusema, ambao pia ni kama mashetani tuseme. Nasisitiza kwamba kuna watu wameshaacha, lakini bado hivyo vitu vipo, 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 vipo.
Vipo, yani tuangalie kitamaduni zaidi,
Kama uliangalia nani wale wenzetu, kuna TV moja waliwahi kuonyesha pia, ni TBC, yes, ya Safari Channel walikwenda kurekodi kilichopo pale.
Ni TBC. Kupitia channel yao ya Safari. Yeah. Na mimi nafikiri nilifuatilia hapo.
Kwa mfano ni kitu kizuri pia kwenda kuexperience kwa sababu kina exist, kwamba kuna baadhi ya koo zina hiyo mizimu ambao tunaweza kuita ni mashetani, ambapo kila ukoo una historia yake namna ilivyompata shetani. Kwa mfano kuna story moja huko, mzee alilima mpunga, kila siku akiamka ule mpunga anakuta umeliwa na hao viboko.
Okay.
Akaenda kwa mganga bwana, akaambia huyo ni shetani anataka akae. Kwa hiyo akamchukua akaenda akamweka sehemu. Sasa yule shetani sasa kuna namna tunaita kumpunga, yani kumpoza au kumfanyaje. Sasa yule ambaye unampoza na ngoma, si tuna ngoma karibu tatu pale, tunaita ngoma za mashetani. Tuna ngoma ambayo ni mkobelo. Sasa ngoma inategemea na nature ya ule mzimu. Kwa mfano huu mkobelo tunasema kwamba kuna majini bahari, si umeelewa, ambao wanahusiana kama na dini hivi kidogo.
Ndio.
Kwa yeye ngoma yake ile, yeye hapigi ngoma. Kwa hiyo watu watafanya tu, watadhikiri, watapiga makofi, watafanyaje. Lakini kuna wengine anahitaji ngoma ambao hawana dini, mashetani ambao hayana dini. Yeye atapigwa ngoma yake, watu watacheza, watu wengine wanaromokwa.
Na wakati tunapiga nini kinatokea?
Ina maana wale wenye mashetani watu tunaita kusikiwa, kulomokwa. Nikwambia hapa tuna lahaja ya kimafia, kwa hiyo nikwambia kulomokwa, sio kama unanielewa.
Ndio. Tunaelewa, anaanza kupandisha.
Anapandisha sasa, anapandisha baada ya ngoma ilikwisha, watachinja ng'ombe, watafanyaje?
Na wakipandisha au wakiromokwa nini kinatokea hasa? Yaani kuna ishara gani? Kuna kitu ambacho anasema, kuna kitu ambacho anakiona, labda kuna kitu anatamka au tu ni kuromokwa kuromokwa alafu basi.
Kuromokwa ni kama vile mtu anapandisha, anasema maneno, kwa sababu pale kunakuwa na kuhani, kunakuwa na mganga, ndo anakuwa sasa anaongea naye kumpoza, bwana tulia hivi na hivi, yaani inakuwa kama tambiko, haleti taharuki.
Lakini haleti kama haleti balaa.
Sasa hivyo vitu ukiviacha ndo utakuta labda watoto wanaumwa, wanafanyaje. Unaweza ukaniuliza pia Hii mizimu au mashetani haya watu wanayatumiaje?
Mm. Naam.
Yako maeneo wanatumika kama kinga. Kwa mfano mimi naweza nikazaa, nikienda kwenye mzimu nikasema jamani, huyu mtoto wangu naomba muangalie watu wasimfanyie hiki.
Okay.
Lakini kuna wakati kabisa, kwa mfano tunaweza kukaa wewe na PJ akawa anakufanyia fitna hapa nini, unaweza kwenda ukamshtaki bwana, akamwambia jamani, baby Kabaya ananionea mimi.
Mm.
Kuna mtu huko ana
Eh.
Wewe usimuue, lakini wewe mtie adabu tu.
hatari.
Mm.
Kwa hiyo tunaweza tukaja tukashuhudia bwana, umepata ajali umeumia tu.
Oh.
Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo. Yaani wanatumia kama ulinzi, muda mwingine kutibu.
Kwa hiyo ni sehemu ya utamaduni.
Ni sehemu ya utamaduni, ni sehemu ya utamaduni ambapo na sisi tunaona fahari pia, kwa sababu kila sehemu kuna culture yake.
Okay.
Mm.
Sawa. Juma, wewe bana ni bosi na sisi tunafurahi kwamba leo tumekaa na bosi hapa
Naam.
Sana.
ama unajua unavyozungumzia mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya. Huyo ni mtu mkubwa sana. Wewe ni diwani pia wa Kilindoni.
Sawa.
Hebu tuizungumzie halmashauri kiujumla kama mwenyekiti. Mambo yakoje?
Halmashauri kuna changamoto kadhaa. Kama ninavyosema kwamba ile changamoto ya kukosa usafiri kwa kiasi fulani iliidumaza sana halmashauri yetu. Kwa sababu kwa mfano nitoe mfano eneo moja, licha kwamba sisi tunazalisha nazi nyingi, nazi ilikuwa inachukua wiki moja kufika sokoni na hakuna dalali au mnunuzi ambaye angeweza kwenda Mafia.
Mhm.
Kwa hiyo wakulima wenyewe, mkulima analima, anachukua nazi, anapeleka sokoni kwa majahazi. Anatumia wiki mbili, atafika nazi zimepasuka, zimefanyaje.
Zimeanza kuoza.
Umepoteza na ubora pia.
Tumekosa ubora kwa kiasi fulani.
Mm.
Kwa hiyo hiyo pia ilikuwa imedumaza halmashauri yetu kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo makusanyo ya mapato sio mazuri kwa kiasi fulani, lakini sasa uwepo wa huu usafiri, tunaamini sasa zile fursa sasa zinafunguka, kwamba watu watakuja kuwekeza, mzunguko wa fedha utakuwa kubwa, halmashauri itaweza kukusanya. Lakini kwamba kwa hali yetu pale bado.
Hebu tuende na sekta moja baada ya nyingine.
Sawa, karibu.
Tuangalie welfare au ustawi wa kisiwa au wilaya ya Mafia. Tuanze na swala la afya. Maanake afya huwezi kuzungumzia maendeleo mengine kama watu wana kwenye sekta ya afya Mafia mkoje?
Kama hawana afya njema. Sawa.
Kwenye sekta ya afya nafikiri sisi tuna zahanati karibu 16. Sisi tuna vijiji 23 nafikiri. Tuna hizo zahanati karibu 16 ambazo zinatoa huduma vizuri tu.
Mhm.
Changamoto iliyopo sisi halmashauri ina tatizo kubwa sana la watumishi. Watumishi kwenye kada ya afya, hata wahasibu, tuna hiyo shida ya watumishi.
Hawataki watu kwenda kule kutokana na jiografia ilivyo na miundombinu husika, au unahisi ni sababu nini?
Kuna sababu mbalimbali. Lakini kwenye eneo la afya licha ya hayo matatizo, lakini kwa kipindi chote tuna manage kwamba kutoa huduma nzuri za afya. Zile changamoto sasa tunaenda kuzitatua sehemu nyingi. Tuna hospitali ya wilaya pale ambapo ina vifaa, ziko changamoto ambazo zinahitaji zitatuliwe. Lakini changamoto kubwa kabisa, hatuwezi kutatua kitu chochote kama hatujapata watumishi. Tuna tatizo sana la watumishi. Hata kwenye vikao vyetu tulikuwa kwenye kamati ya ushauri ya mkoa, moja ya jambo ambalo lilikuwa limetulia muda sana ni namna gani sasa halmashauri yetu inaweza kupata watumishi kwenye kada hii ya afya.
Mm. Lakini kulikuwa kuna ishu moja ambayo ningependa kuigusia ingawa tunazungumzia afya kidogo na changamoto kabla tujaingia kwenye hilo.
Kielimu?
Kulikuwa kuna ishu ambayo ilituleta mpaka huko Mafia. Kulikuwa kuna ishu ya kushtua na ya kifamilia zaidi na kwa jamii ya watu wa Mafia ilikuwa inaitwa muhali. Umeelewa? Na muhali labda naweza kuambia kwa kifupi na kwa mtazamaji anaweza kunieleza zaidi. Muhali ni ile hali ambapo mwanafamilia wa kiume anafanya ndivyo sivyo na mtoto wa familia wa kike au wa kiume. Umeelewa? Yaani anambaka au anamlawiti mtoto. Lakini sasa kwa hali hiyo familia kubwa jumla wananyamaza, wanaiachia mtoto, labda wa kike anapata magonjwa, labda anapata ujauzito na kadhalika, mtoto wa kiume anakuwa anaharibikiwa. Umeelewa? Kwa hivyo hiyo inakuwa anafanya kama siri kwenye familia, na labda huyo mjomba, huyo mwanafamilia labda wanalipana, wanamaliziana hapo kwa hapo, issue inaendelea. Hiyo ilikuwa inafanyika sana jamii nyingi na familia nyingi pale Mafia, ambapo kidogo ilikuwa inaleta hali ambayo sio ya kawaida. Hiyo tumeendelezaje na kwa nini tuliingia kwenye muhali? Labda tuambie kidogo hiyo historia ya muhali na sasa hivi tumefikia wapi?
Sasa kwa maneno mazuri muhali unaita kama kuogopa, tunaita sisi kuogopa kugola, kuogopa kununiwa, kuogopa kukasirikiwa, kuogopa kugombana, ndio kama tunaita ile muhali, kwamba wewe unafanya kitu kibaya lakini naogopa kukuchukulia hatua au kukuripoti kwa sababu familia zetu zitagombana.
Ndugu zetu watagombana. Na chanzo cha hiko umeniuliza, sisi Mafia karibu wote tunajuana. Kwa mfano mimi pale mjini pale, mtu mgeni akija najua huyu mgeni. Huyu amekuja kufanya kazi hoteli fulani, naweza nikajua. Kwa hiyo ni watu ambao tunajuana. Kwa hiyo kuna kitu kikifanyika naweza nikajua huyu amefanya, lakini namchukuliaje hatua wakati kesho namuona baba yake yupo jirani.
Mm.
Ndio hilo lililosababisha muhali kwa kiasi fulani.
Mm. Mm.
Lakini tunaamini hilo linapotea na hilo linaonekana zaidi. Kwa mfano mimi kwenye kata yangu pale kuna kesi tatu za watoto wa shule, mmoja alikuwa darasa 7, wawili walikuwa form 2, walipewa ujauzito. Tulikuwa tunataka sasa tuone zile kesi zinafika mahakamani na watu wanachukuliwa hatua. Inafikia sehemu yule mtoto aliyefanyiwa vile amefundishwa mpaka PCCB wakaingilia ndani, anamkataa kabisa yule aliyemfanyia hivyo, yule ambaye alimpa ile
Mm.
Kwa nini alikuwa anakataa?
mimba.
Kwa sababu ya kulinda familia.
Ni huo muhali sasa. Ni huo muhali sasa.
Okay, na huyo aliyemfanyia ni nani kwao? Yaani ni ndugu, ni nani kwao? Yaani
Sasa mimi sijui kabisa yule ni nani kwenye familia, lakini kwamba inatokea tatizo kwamba labda mtoto amepewa ujauzito. Sawa. Familia zinakaa. Sio, umeelewa?
Mm.
Familia zinakaa, wao wanamalizana wao kwa wao.
Yaani wanamalizana wao kwa wao bila vyombo vya dola.
Kuepusha ni huo muhali. Sisi tunaita kugola.
Mm.
PJ aliniuliza la haja, anaogopa kugola, anaogopa kukasirikiwa. Sasa hilo sasa ni jambo ambalo sasa linahitaji nguvu.
Kama anaogopa kasirikiwa, asifanye tu hiyo tendo kabisa. Kama anaogopa kasirikiwa, kwa nini yani nifanye tendo bovu alafu baadaye nishalifanya ndio nasema naogopa kasirikiwa? Mbona nisilifanye tu kabisa?
Sasa ni hilo jambo ambalo linahitaji elimu.
Na ndio hapo hapo nikataa. Mimi wakati nakuuliza kwenye sekta ya elimu nilikuwa nakuja kuangalia tamaduni za namna ile ambazo kimsingi sasa zinakuza matatizo.
Ehe.
Lakini endelea baby kwanza.
Au ile ni tamaduni,
Mimi sidhani kama ni utamaduni.
au ile ni kimila,
Hakuna utamaduni.
Au ndio ustaarabu wenyewe?
Hakuna hiyo mila, hakuna ustaarabu.
au ustaarabu wenyewe.
Hakuna ustaarabu. Mimi kwangu ni hilo tu, kwamba kwa kuwa wote tunajuana. Lakini hilo limekuwa linapungua. Mimi nimekuwa pale. Kwa kadri muda unavyoenda sasa unaona kuna watu licha kwamba kuna kesi unakuta zichukuliwa hatua, lakini kuna watu wamefungwa miaka 30. Na kufungwa miaka 30 kule tuna jela zetu kule, lakini unakuja utafungwa Ukonga, vifungo virefu wengi wanakuja huku. Kwa kuna kesi ambazo tunaishukuru vyombo vya ulinzi kwamba walizisimamia na kuna watu wamechukuliwa hatua.
Mm.
Lakini hilo tatizo kwenye jamii bado
Lipo. Kwa hivyo
Mm.
lipo.
hali ya mahali bado ipo,
Hali ya muhali bado ipo na sio rahisi kuondoka.
ni kwa sababu ni siri pia.
Lakini sasa tunaamini sasa haya maingiliano sasa ambayo yanakwenda. Kwa mfano zamani Mafia tulikuwa na watu 11,000 wakati tunapata uhuru. Lakini sasa hivi tuko watu 50,000.
Mm.
Sio, umeelewa eh? Pale kwenye kata yangu tulikuwa na watu 6,000 tu, lakini sasa hivi tuko watu 18,000 pale mjini pale.
Wazawa.
Sio wazao, watu wote.
Okay.
Mm.
Sio, umeelewa eh? Kwa hiyo unakuta yale maingiliano sasa yanatushape. Ule muhali unapungua.
Mm. Sawa sawa. Mm.
Kwa hiyo naamini kwa kadri muda unavyoenda watu wataenda kupewa elimu, hiyo hali itapotea. Nikirudi kwenye sekta ya elimu.
Yes.
Kwenye sekta ya elimu sisi tunafanya vizuri. Hatuko vibaya sana. Kwa mfano nikilifaa matokeo ya darasa la 7 ambayo tunaweza kuyazungumzia sasa hivi, kwenye halmashauri 9 za mkoa wa Pwani sisi tumeshika namba 4. Ufaulu kwetu tumepanda kutoka mwaka uliopita asilimia 87 mpaka mwaka huu tuna asilimia 89.6. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba ufaulu wa darasa 7 ni asilimia 90.
Mm.
Kwa usahihi kabisa kwenye wanafunzi 1282,
Sawa sawa.
Ndio.
wanafunzi 1150 wameenda sekondari.
Hiyo ni faulu nzuri.
Huo ni ufaulu mzuri tu. Lakini pia changamoto uliyosema ni ile kwamba tulikuwa na mdondoko, ile drop out ambayo ni karibu ya asilimia 15, ambayo ni kitu ambayo ndio changamoto kwenye sekta ya elimu.
Mm.
Kwamba wale watu walioanza mwaka 2014 darasa la 7 karibu asilimia 15, karibu wanafunzi 200 hatukuwaona wakifanya mtihani ule wa darasa la 7.
Sawa sawa.
Sasa hilo ni swala ambalo huenda walihama au walifanyaje. Kwa hiyo inahitaji utafiti kidogo.
Okay, na je, watoto wa kike wanaolewa, wanafanya mitihani? Kwa sababu pia kwenye maeneo kama hayo ambao sasa watoto wa kike au kwenye vijiji kama hayo wanasema, bora nenda darasa la 7, bora nenda form 2, bora nenda form 4, wakati kuna mume hapo anaweza kumuoa, kuna Juma hapo ambaye ana ng'ombe wawili, kuku zake, ni mvuvi, anaweza kufanya nini akamuoa, ana kiduka chake.
Mm. Mm. Ana kiduka chake hapo huyu.
Sasa form 2 inakupeleka wapi?
Hilo sisi kwenye halmashauri yetu halipo. Halmashauri yetu, mkuu wa wilaya, mkurugenzi kwenye maeneo hayo ni wakali sana. Na hata jamii pia, watendaji wetu. Hivyo sio vitu ambavyo vinaweza vikatokea mtu asichukuliwe hatua. Mimi sina rekodi.
Mm.
Yaani kwamba kwenye eneo hilo tunafanya vizuri sana.
Kwa hivyo hakuna mabinti ambao wanaolewa.
Yaani hakuna binti sasa hivi ambaye anaweza akaacha shule ende akaolewe kwenye halmashauri ya Mafia.
Okay.
Na
Sa wakati tuko kwenye hilo, kuna kingine ambao pia nimekaa nimefikiria. Nikasema labda la kizushi kidogo. Kuna mtu ambaye almaarufu maarufu ametoka Mafia, tunamfahamu? Wawili watatu.
Sawa.
Yani katika sekta mbalimbali.
Kwenye sekta.
Celebrity, msanii, labda mtu yote ni kwa almaarufu, siasa, yani tajiri fulani, mtu ambaye unaweza kusema huyu ni Mafia, yani tunajua koo yao mpaka yani kitovu chake kiko wapi, nani labda.
Siasa labda au tajiri fulani. Bana huyu Mafia huyo.
Sasa unajua sisi watu wa Mafia tuna mengi sana ya kumshukuru Magufuli. Ukiacha kwamba ile shida yetu tangu tupate uhuru ya shida ya usafiri, sio tu kwamba ametupa hiki chombo, lakini pia anaenda kutupa chombo cha pili.
Sawa.
Lakini pia kwa mara ya kwanza tangu tupate uhuru tumetoa naibu waziri Mafia. Mbunge wa sasa wa Mafia Bwana Omar Kipanga ni mtu wa Mafia kindakindaki.
Okay. Ah, sawa sawa.
Lakini sasa ndiye naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia. Kwa hiyo ukiniuliza haraka haraka mtu maarufu
Kabla naibu waziri huyu hatulikuwa hatuna mtu Mafia, hata mwimbaji.
hatunaye bwana, hata nyinyi hapa mnaye Yahaya Njenge bwana. Au yeye sio celebrity?
Ehe.
Njenge sawa, ni celebrity kweli.
Sawa sawa.
Kutoka chumba cha habari upande wa sports.
Haya.
Sawa.
Yeye kutoka
Ah.
Tumezungumzia afya, of course umesema kuna changamoto ya watumishi.
Mkazuzu. Mkazuzu ni kutoka Mafia, mambo yake namuelewaelewa yule.
Mkazuzu anatoka Mafia?
Si ndio ya haya?
Hapana,
Sio wa sports?
Yahaya Njenge ni wa sports.
hapana. Huyu ni Yahaya Mkazuzu, huyu ni Yahaya Njenge.
Yahaya Njenge.
Ah, sawa, kafikiri ndio haya.
Yaya. Tumezungumzia afya, tumezungumzia elimu, lakini bila miundombinu bora. Of course tumezungumzia kivuko hicho sasa hivi ni kwamba kinatoa huku kupeleka kule na kuja huku. Miundombinu ya ndani ikoje?
Miundombinu ya ndani kwa maana ya barabara.
Barabara, mifereji na vitu au hamna?
Ipo. Pale tuna barabara mbili kubwa. Barabara ya kwanza ambayo inaanzia eneo la bandari kwenda kwenye tourism hub kwa maana eneo la Marine Park Utende. Barabara ambayo ina urefu kama kilomita 14. Ile barabara imekamilika na kiwango cha lami nafikiri tangu mwaka 2014 15 hivi.
Tuseme kutoka kwa mfano hapa niko Mwanzo, niko Kilindoni hapa.
Hiyo. Ndio hapo nakujibu sasa, ukiacha hiyo barabara
Yaani niende mpaka mwisho wa kisiwa ni kama kilomita ngapi?
kilomita 50.
No. I say. Kumbe kikubwa.
Mafia yani ina urefu wa kilomita 50 kwa ukadiria na upana wa kilomita 17. Yani ile sehemu pana zaidi ni kilomita 17.
I say.
Ni sehemu pana zaidi. Kwa hiyo tuna barabara hizo mbili, kwamba ile barabara ambayo tunaita Bandarini Utende kwa maana Kilindoni Utende, alafu kuna barabara ya Kilindoni Rasimkumbi Bweni kwenda mwisho wa kisiwa.
Ndio.
Hii barabara ya Kilindoni Utende imekamilika kwa kiwango cha lami ambayo itaanzia airport Bandarini kwenda mpaka Utende. Lakini barabara ya pili sasa ambayo inaanzia Kilindoni kwenda mwisho wa kisiwa kwa maana kwenda kaskazini. Ile barabara tayari ishafanywa upembuzi yakinifu. Inaenda kutengenezwa kwa kiwango cha lami. Tunachosubiria sasa ni wenzetu wa TANROADS kwenda kulipa fidia, kumtafuta mkandarasi na kutengeneza ile barabara.
Upande wa usafiri wa anga ukoje kwa picha ya haraka haraka?
Usafiri wa anga tungetamani sana shirika letu la ndege liwe linaenda Mafia, kwa sababu inaonekana kwamba uwanja siwezi kusema hilo kwa sababu kumekuwa na zinatua ndege kubwa zaidi tumekuwa tunashuhudia, lakini hivi tunazungumza pale kuna ndege karibu 3 zinafanya kazi kila siku za makampuni tofauti tofauti ambazo zina capacity ya abiria 13.
Uwanja unaruhusu? Na nafikiri hao wanakuwa wengi zaidi upande wa utalii, abiria wapya au wafanyakazi wa serikali.
Au wengi na hata sisi bwana, watu wa Mafia sio wanyonge. Unaweza kukutana na ndege imejaa Waswahili watupu, sio wazungu tu.
Ni ukweli kabisa. Ni ukweli. Lakini hata hivyo mimi wacha nikwambie kupitia na rafiki yangu anaitwa Gulam na samaki pale wanapenda kumuita kwa jina maarufu kwamba Muuza
Gula mwe.
Muuza shombo.
Shombo. Au pia unamfahamu Gulam almaarufu.
Tunajua na wote bwana.
Aya, na kabisa naamini Muuza Shombo. Mimi samaki zangu zatoka Mafia. Umeona
Ala.
Ndio.
sasa, yani samaki zangu zapanda ndege.
Ni kweli.
Kwa hivyo sio tu Waswahili na sio tu wazungu, lakini pia hata samaki zangu zapanda ndege.
Ala. Okay.
Bwana ndege.
Tunapata samaki nzuri fresh kutoka Muuza Shombo Mafia, kutoka kule Gulam ananiletea samaki nzuri na
Ni kweli.
Safi sana.
fresh tu.
Ni kweli.
Sawa,
Tiba gani tunaweza kupata kutoka Mafia? Sasa tuangalie, kwa sababu watu wanahitaji tiba. Sasa hivi tunajifukiza, tunapiga nyungu. Kuna miti gani au kuna tiba gani ambayo inatoka Mafia ambayo mtu akipata anasema au mafuta? Najua mafuta ya nazi kweli ya Mafia ni nzuri. Asante sana Muuza Shombo, Gula ananiletea mafuta ya nazi kwa sababu kule nazi nyingi, kama ulivyosikia nazi ya Mafia ni nzito na nzuri. Umeelewa? Hata ukiweka tui inatoka nzito, ni makubwa makubwa. Kwa hivyo mafuta yake ndio inakuwa nzuri kabisa.
Mafuta ya nazi yale.
Hiyo nakubaliana. Je, tiba ipi tunapata kutoka Mafia ambayo mtu anaweza kupata? Yani akisema labda kuna jani hili, kuna mafuta haya, labda kuna ambayo mtu akipata, kwa sababu mna majini, mashetani, mani hatuna tiba.
Sasa umeniuliza tiba kwa ujumla wake.
Yes.
Umeniuliza tiba kwa ujumla wake, lakini ile eneo la tiba ni taaluma. Siwezi kusema more specific kwamba tuna miti fulani, mti fulani, mti fulani kwamba ni dawa.
Nyinyi ambao mnajua kinyumbani, sio umekuwa kule, yani si ndio nasema
Ya kinyumbani, yani kuna miti kwa mfano akufukiza, sisi tuna mti unaitwa kirumbasi.
Umeona sasa?
Unanukia hivi, unaweza ukajifukiza ule
Inatibu nini na nini kwa mila zenu, kwa culture yenu?
kirumbasi. Yaani mimi nafikiri kuna watu, mtu mwingine ana homa anafukizwa.
Je, kama naumwa tumbo ya uzazi au tumbo yani ile ya mwanamke ya kila mwezi, natakiwa nifanyeje?
Hilo siwezi kusema, lakini ni kawaida pia. Unajua matibabu mengi ya tumbo kwa kwetu, nafikiri ni hata nyie kwenu, yanaanzaga na mwarobaini vijijini.
Ehe.
Si umeelewa?
Ndio.
Ukiwa na maumivu ya tumbo, tumbo linauma, linafanyaje? Mara nyingi sana mimi nimekuwa kwamba ukisumbuliwa na tumbo, ukiacha tiba nyingine ambazo utaenda kwa mganga au wale wazee, tunaanzaga na mwarobaini, tunauchemsha ule.
Okay. Na nini kingine labda mnatumia?
Umeona? Kwa haraka haraka sikumbuki, lakini sasa nikienda nikajibu swali lako, maana yake tiba sio mitishamba tu. Nimekwambia sisi hapa tuna mambo yetu. Sisi kule tuna wazee wazuri sana kwa dua bwana.
Okay, sawa, nipe hiyo.
Si umeelewa eh? Kwa mfano kuna watu wanasafiri kutoka huku wanakwenda kule, mtu anawekwa chini hapo. Si bado tuna masharifu bwana.
Wa ukweli ukweli.
Kwa kweli ukweli.
Aha.
Akisema inakuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo
Na lakini anafuata masharti yote labda ya Qur'an na ya dini.
sasa hilo unajua ni yeye, mimi sio mtu si hilo kwamba anafuata au hafuati, hiyo ni taaluma.
Lakini pia hapo hapo katika masuala anayozungumzia Bebi, nisitoke sana hapo. Kuna jamaa anasema hebu muulize Mheshimiwa Juma hapo, anasema tunasikia Mafia mna kawaida ya kushtaki watu kwenye mashetani ya ukoo
Si ndio alisema sio
kama sehemu ya tamaduni. Alizungumza mwanzo kidogo lakini sasa hii ni kwenda kushtaki. Yaani kwa mfano wewe Bebi umenizingua, alafu mimi nakwenda kwenye ukoo wangu sasa, si ndio? Kwenda kushtaki na Bebi kanizingua, kwa mujibu wa swali ambalo limetumiwa hapa.
Sasa mimi niweke sawa jambo moja.
Hii ipo.
Unajua haya maswala ya mashetani nini ni maswala ya ulimwengu wa roho. Sio, umeelewa? Na hivi vitu vina nguvu sana kwa mtu ambaye anaamini.
Ndio.
Kama huamini hivi vitu havi exist.
Ndio.
Huo ndio ukweli. Kwa hiyo ni kweli anachosema. Kwa mfano kuna mtu anapitia hali ngumu, kuna mtu anakwazwa na anajua pale. Kwa mfano si kwetu tumetoka kisiwa fulani hivi Juani, ndio kwenye asili yetu. Kwa mfano si kule tuna labda tuseme kwamba tuna panga yetu. Lile eneo ambalo yule shetani anawekwa ni panga, tunaita panga. Sasa wewe kama unanizingua na mlezi wangu kule pangani, kwa nini siende kukushtaki? Kwa hiyo kuna kitu kama hiko.
Okay.
Sio, umeelewa?
Sasa kuna issue moja nataka niangalie. Mwananchi wa kawaida tu ambaye hajihusishi na uvuvi, hajihusishi pengine na biashara ya nazi.
Sawa.
Kitu gani kingine ambacho kimebeba maisha ya watu wa Mafia kiuchumi?
Kiuchumi kuna sekta zilizo rasmi. Kwa mfano ukiacha kwamba huo uvuvi, umesema nazi, watu kule wanaajiriwa kwenye mahoteli. Nimesema kwamba Mafia ni kisiwa cha utalii, tuna hoteli nyingi tu. Kuna watu ambao wameajiriwa kwenye haya mahoteli, kuna wafanyabiashara wadogo wadogo, kuna watu wanajishughulisha na kilimo. Mafia kuna ardhi nzuri tu ya kilimo, hususani maeneo ya katikati ya kisiwa, kwenye vijiji vya Ndagoni, Baleni, Kirongwe, mazao mengi yanastawi vizuri kule.
Okay. Kama zipi?
Viazi vitamu, mahindi, mpunga, lakini pia sisi tupo kwenye kilimo cha korosho.
Okay, nimeona hapo korosho ya.
Tunalima korosho pia.
Na korosho ya Mafia inakuwa mazuri, matamu na.
Ni nzuri, ni grade 1, sehemu kubwa sana ile ya korosho ya Mafia, lakini bado kile kilimo kiko chini. Kwa hiyo sasa hivi tunataka tuone kwamba namna gani sasa serikali na sisi halmashauri tuna huo wajibu wa kupush sasa. Tuna ardhi nzuri kwa ajili ya kilimo cha korosho, lakini ule mwamko wa ukulima wa korosho sio mkubwa sana kama ilivyo kule maeneo ya kusini, Lindi na Mtwara. Kwa hiyo namna pekee pia ya kuikomboa Mafia ni kuwasukuma wananchi na kuhamasisha kwamba sasa ni korosho ni fursa ambayo tunaweza kuitumia na kujiongezea kipato
Labda nikuulize, licha ya nazi kuna kilimo ipi au nini ambacho kinatoka Mafia mtu anaweza kusema hii ni zao la Mafia, labda tunda au nini ambao ndio almaarufu ya Mafia, au la kutumia ambao mtu sana tuondoe nazi, tunashajua nazi ishatengenezwa maarufu kabisa.
la kibiashara. Ukiondoa nazi. Sasa ukiondoa nazi, lakini sisi pia kule tuna kilimo cha mwani.
Kilimo cha mwani, sijui kama mtanielewa, sio kilimo ambacho unashika jembe.
Ni ile ya bahari.
Ile ni ile ya baharini. Sisi tuna eneo kubwa sana wananchi, hususan kina mama.
Mama ndio kweli.
Kwenye visiwa sasa, ukienda maeneo ya Chole, Jibondo, Utende.
Sasa umeona Chole Road inatokana kutoka Chole Mafia.
Okay, ndio, yani ndio maana
Umeona nimemjua huyu, hajui mambo haya.
nimekaa kimya. Ndio maana nimekaa kimya.
Anashangaa Chole. Sasa lakini huku Chole Road maarufu kwa watu wanao pesa zao, mtu Chole Road, Oyster Bay huko Chole Road.
Lakini hata
Kumbe hajui ni kwa sababu ya Mafia.
Hata Masaki ni huko ndani ndani Kisarawe.
Si ndio? Umeona sasa?
sawa sawa.
I say.
Kwa hiyo mwani pia ni kitu cha kipekee.
Mumeweza kupata biashara kuuza mwani nje ya nchi kwa sababu inatumika sana kutengeza vipodozi na mafuta ya kina mama na makampuni makubwa nje ya nchi.
Wanunuzi wa mwani wengi, wanunuzi wa mwani wengi ni wale madalali wadogo wadogo ambao wengi wanatoka Zanzibar.
Sabuni na halikadhalika. Okay.
Lakini tumshukuru mkuu wa wilaya wetu na nafikiri mwezi uliopita, nafikiri kwenye tarehe 6 au 7 hivi tulikuwa kwenye ziara kwenye hayo maeneo. Licha ya mambo mengine alikuwa pale. Sasa ametoa amri sasa ile biashara kuicontrol, kuidhibiti, isiwe biashara ambayo wananchi wanakuja kulanguliwa. Alisema sasa tunataka tuone wale wawekezaji wakubwa wanakuja ofisi ya mkuu wa wilaya, tunawatambua, wanakwenda kununua mwani. Hapo sasa mimi naamini sasa wale wawekezaji wakubwa watakuja. Yaani hatutaki wale watu wa ujanja ujanja, wale ambao wanakuja ananunua mwani leo kilo shilingi 100, akiona mwingi anasema shilingi 80, yani
Yeah. Unataka watu ambao kwenye biashara wanaiweka vizuri sana iwe na standard, yeah.
yes. Na utaratibu ambao tumeweka sasa hivi, wale wanunuzi wa mwani lazima waje waripoti pale ofisi ya mkuu wa wilaya, watakuja kwa mkurugenzi, ambao na sisi pia kama madiwani tutapata fursa ya kuwatambua wanapokwenda kule kwenye kata zetu, tunajua hiki hiki nini. Lakini kulikuwa na watu walikuwa wanataka kwamba kuicontrol ile biashara. Kulikuwa na mnunuzi mmoja nafikiri ni Mchina iko ambaye alikuwa anataka kuexport kabisa, lakini alikuja na sharti ambalo sisi kama wawakilishi na viongozi wa halmashauri tulikataa. Yeye alikuwa anataka kuingia mkataba kwamba yeye wakati ananunua mwani mtu mwingine yoyote asije kununua.
Ah, wewe kwani ya kwako?
Aha. Sasa unafikiri utakubalije jambo kama hilo?
Ah.
Tumalizie kidogo, kuna kitu nilikisahau katika sekta ya elimu. Nilikuwa najaribu kupata picha kwamba tuseme mna madarasa ya awali kuanzia tuseme tuanzie kwenye shule ya msingi darasa la kwanza mpaka la saba, la saba mpaka form 4, 5 na 6 ipo pia.
Ipo.
Sawa, tukiachana hiyo kama ipo. Kuna vyuo vingapi ambavyo vinafundisha taaluma? Yaani tuseme mtu anasema sasa nimemaliza form 6, nataka kama ilivyokuwa huku kwa mfano upande huku kwingine kwamba labda nataka nikasomea udaktari, labda ugavi, mambo ya ugavi, vitu kama yani taaluma, yani mna chochote ambacho unaweza ukakitamka kwamba kiko Mafia na watu wengi wanakitegemea?
Kwa sasa hivi hakipo.
Ndio sasa nataka kujua.
Tulikuwa na kuna foundation moja walijaribu, lakini chuo ambacho kilikuwa hakikuwa na sifa, hakikusajiliwa. Yaani kulikuwa na taasisi ilijaribu kuanzisha chuo lakini hakiqualify. Hata ile leseni hawakupewa. Lakini shukrani kwa serikali sasa imetuletea mradi wa VETA ambapo nafikiri ujenzi umefika karibu 40% sasa. Tuna chuo sasa, nafikiri kilikuwa kikamilike tangu mwezi wa kwanza. Kama kwenye vyombo vya habari mliona tumbua tumbua, naibu waziri anaiendesha kwenye maeneo mbalimbali kwenye vyuo vya VETA. Na Mafia kule alikuja akatumbua tumbua kule, ni kwenye hiyo miradi sasa.
Okay.
Tunafikiri kufikia mwezi wa 6 sasa na sisi Mafia tutakuwa na chuo. Ni mradi mkubwa una majengo karibu 17 ambao unaenda kutoa fani tofauti tofauti ambazo zitakidhi yani kwenda yani zitaandaa vijana kwenda kwenye soko la ajira. Kwamba tumesema kwamba tuna fursa mbalimbali Mafia, lakini vijana hawana ujuzi. Ukiangalia vijana wanaomaliza form 4 ni wengi, lakini hawana wanakoenda. Yaani ukichukua labda 10% tu watafaulu, wale wengine wote wanabakia mtaani. Kwa hiyo tunaamini kile chuo sasa kitakwenda kuandaa
Okay. Kupata wataalamu.
kupata wataalamu.
Majuzi na hata jana nafikiri bibi ulikuwa unaona tulikuwa tunaangalia ule mradi wa Fumba kule Zanzibar. Ni moja kati ya changamoto ambazo zinaogopesha pengine na kuleta hofu katika sekta ya ujenzi hasa ndani ya visiwa ni mchanga.
Visiwa michanga.
Nafikiri umenipata vizuri sana.
Kabisa.
Sasa kama unavyozungumza kwamba kutoka mwanzo wa kisiwa mpaka mwisho wa kisiwa ni kilomita 50 na kutoka upana kwenda kwa upana ni kilomita 17 na population inaongezeka.
Sehemu pana zaidi.
Sijui mmejipangaje kuhusiana na hili, manake kama inaogopesha kwamba utachimba utachimba utachimba, lakini ni kisiwa na population inaongezeka, watu wanahitaji pia makazi bora. Hili likoje?
Kukujibu hilo, population ya Mafia sasa hivi bado iko ndogo. Labda ni kwa mtazamaji ambaye haelewi, kisiwa cha Mafia ni nusu ya Zanzibar. Lakini population ya Zanzibar nafikiri ni watu ambao wanazidi milioni 1.
Maana yake ichukue nusu Zanzibar, maana yake utakuwa na watu 500,000 let's say. Kwa hiyo Mafia sisi bado tuko 50,000. Kwa hiyo hofu sasa hivi ni swala kuwekea mikakati tuko kwa miaka 10, miaka 10, 20, 30 ijayo.
Ndio hicho ninachokizungumza.
Lakini kwa sasa hivi hilo hatulioni. Sisi kule changamoto ya mchanga nini sasa hivi haipo. Kwa sababu ni kama vile kisiwa kitupu. Na hata msisitizo wangu mkubwa hapa sasa nataka niwaambie watazamaji waje kuwekeza Mafia.
Okay.
Mafia sasa imefunguka, milango iko wazi.
Twende Mafia.
Twende, ni muhimu sana, twende, twende, twende.
Twende Mafia, twende Mafia.
Kuna maeneo makubwa tu
Wakati ule tukuja kwa kazi maalum, sasa nafikiri tuje tuiangazie Mafia kama Mafia, upande wa utalii, upande wa
Mafia kama Mafia.
Unatukaribisha?
kilimo, upande wa maendeleo.
Sisi tunaenda kutengeneza mkakati sasa na kama halmashauri wa kwenda tuwe na wiki.
Ndio.
Tulikuwa na utaratibu wa tuwe na wiki ya utalii Mafia.
Yes.
Lakini nafikiri akaingilia masuala ya uchaguzi na nini, ile ikawa imekufa. Lakini sasa hivi tunataka, na hata nyinyi mtusaidie. Sasa hivi msiseme tu twenzetu Selous, twenzetu Saadani.
Yes.
Sasa tunataka ningewaomba sasa twenzetu Mafia.
Sawa.
Niulize labda Mafia, pia kuna upande wa uzito wa Msumbiji, pia kuna Mafia.
Pemba.
Ni Pemba, eh?
Mafia nimesikia iko
Pemba.
Ni Pemba na Pemba zinaingiliana ama zingiliana wala hamna ukaribu?
Pemba. Ipi na ipi?
Pemba ya huko na Pemba ya huko
Pemba ya
Mbali sana.
mbali sana, lakini
Mbali sana.
mbali sana.
jina tu ndio hiyo, eh?
Ya, kuna Pemba Mozambiki na Pemba ya Tanzania.
Aha, lakini Mafia ndio hii ambayo ndio hii moja hapa, si
Wewe labda
Mafia ni
ndio?
unazungumzia Chole. Chole ziko tatu, iko Chole ya Kisarawe, Chole Road ya Masaki na iko Chole ya kule.
Na chole ya Mafia. Sawa basi itakuja.
Sawa.
Tukushukuru sana. Labda kuna cha ziada pengine kabla hujapisha benchi la ufundi.
La, cha ziada la kwangu mimi nataka kujua, kwa mfano nataka kuja nijenge Mafia, na hayo mambo ushaniambia kinyumbani watu wanajuana nini, mizimu atanikaribisha, mashetani atanikaribisha, mambo ya nyumbani atanikaribisha, au itakuwa kila siku nyumba yangu inaelea, najenga lakini sioni, nakoaje?
Hapana, hapana. Unajua kwenye nani, wakati naongea na PJ nilikwambia hivyo vitu vinaishi kwenye ulimwengu wa roho. Sio, umeelewa? Havi exist kama uviamini havipo. Unajua haya masuala ya jadi yote, masuala ya jadi yote.
Sasa nikija pale kununua ekari yangu
Mimi waga nasema jambo moja. Kama haya masuala ya mizimu, mashetani, ushirikina yangekuwa na nguvu kama tunayoisikia, nani angekuwa anafanya kazi? Wewe ungekuwa uko hapa? Si unalitafuta tu shetani lako linakuletea hela.
Hapana.
Kingine bwana tunasikia kingine asio na wasiwasi.
Kwa hivi vitu havipo. Kwa hiyo bwana Bibi Kabaye, wewe karibu sana halmashauri ya Mafia, tunatafuta viwanja tupime. Lakini hivi tunazungumza halmashauri imeshikiana na wadau mbalimbali.
Okay.
Tuna viwanja vina hati. Tunaweza ukaja halmashauri tukakutanisha na wadau ukatengeneza ukapata kiwanja kizuri tu kabisa. Ukitaka maeneo ya ufukweni well and good.
Okay, safi sana. Safi.
Ukitaka maeneo mengine we karibu sana.
Safi sana. Sasa
Hayo mambo yana exist. Wewe kwani unaamini hayo mambo?
Mimi nashika dini yangu mwenzangu.
lakini pia
Unashika dini yako. Basi hivyo vitu havipo.
Lakini tuambie hata kwenye dini jilinde.
lakini Juma,
Unaambiwa ujilinde.
Naam.
kingine ndugu yangu Tupatupa alikuwa ananiambia kabla hajaja kwenye benchi la ufundi hapa, anasema kwamba anasema pia tukija kwetu tuwe waangalifu kidogo kwenye swala la mifugo.
Turupa turupa. Mfugo gani?
Basi tu. Tunakushukuru.
Asante. Bwana Juma Salim, diwani wa Kilindoni, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Mafia. Tutaenda nini Mafia. Twenzetu Mafia itakuja tu tukaangalie kwa macho yetu tu hivi. Tutarudi baada ya muda mfupi na James Tupatupa kwenye burudani na michezo. Good morning.